Serikali imepongeza ufanisi wa tiketi za kielektroniki katika viingilio vya uwanjani baada ya jana mashabiki kuingia uwanja mkuu wa Taifa kwa kutumia njia hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya kuingia uwanjani kwa kutumia tiketi yake kwa ajili ya kushuhudia michezo ya hisani miwili ikiwa ni ya soka na mwingine ukiwa ni mchezo wa mpira wa pete ambao ulizikutanisha timu ya mpira wa pete ya wabunge na timu ya mpira wa pete ya shirika la utangazaji nchini. Mechi za soka zilikuwa ni kati ya wabunge mashabiki wa Yanga na wabunge mashabiki wa Simba, mchezo ambao ulitanguliwa na mchezo baina ya timu ya wasanii wa filamu dhidi ya wenzao wasanii wa mziki wa kizazi kipya, yani Bongo Flava. Katika maneno yake, waziri mkuu pamoja na mambo mengine amesema lengo kuu la kutumia njia ya kielektroniki viwanjani ni kudhibiti mapato ya uwanjani.
Kwa mfumo huu sasa, uwanja wetu wa Taifa unaweza kukusanya fedha inayokusudiwa ili tuweze kugawia vilabu ambavyo tunalenga vinufaike, meneja wa uwanja mwenyewe aweze kupata fungu zuri la uhakika kwa ajili ya maintenance ya uwanja wenyewe na huduma nyingine zote ziweze kukaa vizuri. Kwa hiyo nimefurahi kuona kwamba tayari tumejenga mfumo unafanya kazi, na mimi nimetest leo mfumo unafanya kazi. Mheshimiwa Spika kapita kaweka mfumo, na Mheshimiwa Waziri, tunataka kila mmoja kwa wadhifa wake lazima apite kwenye kiwanja chetu kwa kadi.